Ni maeneo gani unamchukiza Mungu? Unaona ya kawaida, kwa sababu Roho hana nafasi ya kusema na maisha yako, kukufunulia upo wakati gani, yanaendelea chini ya jua yamebeba ujumbe gani. Moja ya tofauti ya mtu anayemcha Mungu, aliyejawa na Roho wa Mungu, anao ufunuo wa wakati uliopo. Anao ufunuo, anajua kinachoendelea chini ya jua kimebeba ujumbe gani. Halafu huwekwa wazi utumishi ulio nao unatumika kwa viwango ama chini ya kiwango, na mbingu inakataa utumishi chini ya kiwango, na hakuna mtu awezaye kufanya kwa viwango pasipo uongozi wa Roho. Kama Roho hahusiki na maisha yako kukusemesha, huwezi kutumika kwa viwango. Kwa viwango, yani kama Mungu anavyotaka, kwa kadiri ya neema iliyo juu yako. Mungu hawezi kudai kitu kilicho nje ya uwezo wako, hawezi kudai kwako. Kama Roho alivyosema hapa, nilichokiogopa, watu wengi wako makanisani wanamtukana Mungu kupitia matoleo yao, na bahati mbaya sana huwa hawaoni kwamba matoleo yaliyobeba matusi Mungu anayakataa, na akiyakataa amekukataa. Kama alikataa sadaka ya Kaini, atakosaje kukataa sadaka yako iliyo chini ya viwango? Anakujua. Alikataa sadaka ya Kaini, alimkataa na Kaini alikataa sadaka ya Akani, alikataa sadaka ya Anania. Kama alikataa sadaka za watangulizi hao kwa sababu zilikuwa chini ya kiwango, atakosaje kuikataa sadaka yako? Hakuna kinachotisha kwa upande wa sadaka kama kutoa chini ya kiwango. Kama Mungu anakataa, anasema umemtukana.
Mbili. Siku moja imepita, nimeona maono ya ajabu sana kijirudia sana. Nimeona watu wanasafiri, ikaonekana ni barabara nzuri, lakini mwisho wa ile barabara ikaonekana mbele kumekatika, kuna shimo refu na ni mto unapita pale chini. Kama urefu wake kama mita 30 au 20 hivi. Yani kaonekana haiwezekani kuvuka. Kwa hiyo safari yao ikaishia pale. Kwa ikabidi watafute njia ambayo inaweza kuwavusha, lakini kaonekana ni jioni sana. Wakati wa kuitafuta njia ilitakiwa mchana, ni jioni, jua limezama. Kaonekana jua limezama, jua limezama. Kanisa kuya raba motoria katoriaka moya raba boriako suturu. Nifanye nini na kanisa? Wazee, natamani hata kesho nisafiri, natamani hata kesho nisafiri, nisafiri. Kuna watu wako kwenye njia sio salama, parapanda ikilia watabaki, haiendi wanaotaka kwenda. Nani awaambie? Ni mimi na wewe, ni mimi na wewe. Koya roba boria tosotoro. Nirudie kusema tena, mahala popote ambapo Roho hana nafasi ya kusema na watu wake, kufunua yanayoendelea, kufunua yanayokuja, hana nafasi, safari yao sio salama. Wanakoogopa kwenda ndiko wanakokwenda. Ndiko wanakokwenda. Lakini hii siri imefunuliwa kwetu, imefunuliwa kwetu. Kufunuliwa kwetu haina maana si ni bora kuliko wengine. Manake Mungu ametuita tuungane kwa pamoja, kwa pamoja, tushikamane kwa pamoja, tutoe kwa pamoja, kwa moyo mmoja, kila mmoja akifuata uongozi wa Roho. Roho anajua kwamba uwezo wako ni 200, anajua. Anajua. Akijua uwezo wako ni 200, anajua. Akwambia nitolee 200, iko kwenye kiwango, anajua yeye. Anajua kabisa kwamba unaweza kutoa 50,000, anajua. Anajua kabisa kwamba unaweza kutoa 100,000, anajua. Atakusemesha kwa kadiri ya neema iliyo juu yako. Anachotaka watu wamsikilize katika kutoa, waongozwe katika kutoa, wasitoe eti kwa kuwa wamejisikia ama kwa kufuata mwili.
Ni chukizo. Na wakati naomba najiandaa kuombea watu baraka, nikaambia baraka zipo, baraka zipo, lakini baraka huja kwao watoao kwa viwango, si kwa kila mtu. Kaini hakubarikiwa, Abeli alibarikiwa. Yusufu kwenye kitabu cha Matendo alibarikiwa, Anania hakubarikiwa. Pewa kwanza ni waonye watu, lakini wa mkoani hawanisikii. Japo nimesema saa 5 nitaombea kanisa lote, wao watakuwa wanashukuru kwa Mungu, lakini naomba Mungu aseme nao, aseme nao mahali waliko kwamba sadaka chini ya kiwango ni matusi mbele za Mungu. Na kwa nini wanatoa chini ya kiwango? Hawajampa nafasi wa Mtakatifu awasemeshe. Wanatamani kufunuliwa mambo mengine, lakini hawatamani Roho aseme juu ya kutoa kwao. Hawampi nafasi, hawatafuti ufunuo katika kutoa kwao. Hawasemi Bwana sema na mimi, kama nafanya chini ya kiwango, kama natega, sema na mimi Bwana. Mungu ni mwaminifu, husema, husema. Na ni jambo la baraka sana kujua kwamba sadaka ulioitoa amekataa, ama unaojiandaa kutoa amekataa. Heri wewe, heri wewe kujua kwamba sadaka niliyoiandaa amekataa. Utabadilisha na utatubu. Faida mojawapo niliyoipata kwa kuongozwa na Roho ni pale alipokuwa anapokataa sadaka zangu. Imetokea mara nyingi, nikajiona nimetoa, anasema hapana, hujatoa, umetoa chini ya kiwango. Namshukuru Mungu. Heri ujue mapema kwamba sadaka uliyoiandaa Bwana amekataa, ama uliotoa amekataa, utajua cha kufanya, kuliko kutokujua. Ni laana kwako, hakuna baraka. Ogopa sana, ogopa sana. Usimkosee Mungu kwenye sadaka, usimkosee Mungu kwenye sadaka. Narudia tena, namshukuru Mungu kwa kuwa mimi mwenyewe ni mfano, ananisemesha sana kwa masuala ya sadaka. Kama kuna mtu astahili kusamehewa ni mimi, maana nimepewa mzigo wa kuhubiri Injili haraka sana, kwanza nchi nzima, lakini nimeambiwa niwe wa kwanza kutoa. Natoa na nimefaidika sana, kwa kuwa mara nyingi nilikosea kutoa chini ya kiwango. Anasema hiyo chini ya kiwango nimekataa. Naomba simama. Nakosea? Inasema sasa eh? Wamerekebisha. Nadhani muda wa ahadi umefika.